Ninapoongelea habari ya kuziba mitaro, nataka niwaonyeshe vibanda vilivyojengwa, kwamba ile elimu tunayoitoa ya kwamba yeyote aliyejenga juu ya mtaro ni kama hapa tuko juu ya hivi hapa hivi vibanda vilivyoko hapa tukiweka maji yakikwama tutafanya usafi? Hatuwezi, au sio? Kwa hiyo serikali ina nia nzuri ya nyie wote mliojenga kwenye mitaro kama hapa, angalieni kote pale, hapa pote, kote pale, wote mmejenga kwenye mitaro wote. Nimesimama hapa kuwaambia kwamba watakapokuja kuwapanga kuwapeleka sehemu zingine, mtuelewe maana yake ni nini. Si mmenielewa? Maana hii mitaro iliwekwa kwa ajili ya kupitisha maji, lakini watu tena wengine wanakuwa sasa wanaweka na zege kabisa pale na hapa, ana siliba na zege yake, hataki kutoka. Lakini tumetoa mwezi mmoja, mshirikiane na mkuu wa wilaya ataanza kuwaambia nyie Mabwepande, nacho kitabu hapo, Mabwepande walipo wako hapa wanatakiwa waende sehemu fulani. Aliyejenga juu ya mtaro kwenye mfereji wa maji anatakiwa ahame apangwe kwenye sehemu nzuri. Aliye kwenye road reserve, hifadhi ya barabara, aipishe akawekewe biashara yake sehemu nzuri. Aliyejenga kwenye shule, kwenye sekondari, anatakiwa atoe kibanda chake apelekewe sehemu nzuri. Kwa hiyo ndio maana nikasema hapa Mabwepande kwenye kona ndio pa kutolea mfano tunapoongelea mfereji ni kama hapa. Na hiyo wote hawa, wote pale, wote mpaka kule, wote mko kwenye mfereji, si ndio? Kwa hiyo watakapoanza kuja, mtoe tu ushirikiano kwamba wapi tukafanyie biashara. Tungependa kila mmoja afanye biashara, asikose eneo. Lakini maeneo hatarishi inabidi tuondoke. Na kazi hiyo inaanza, tulitangaza Ijumaa. Kwa hiyo sasa hivi mnaanza kwenda ofisi ya mkurugenzi, mtendaji wa kata. Sasa huu mpango wa kutupanga upya tunaenda wapi? Kamati yenu ya viongozi wa machinga mnakutana na mtendaji wa kata, mnakutana na afisa biashara, wanaambia nyie mnatakiwa mkafanye sehemu fulani. Na tukiona maeneo hayatoshi, tutatenga maeneo hata maalum kwa ajili ya magulio, kwa ajili ya kufanya shughuli zote zikawa zinajulikana na watu wakazoea, na tukafanya biashara.